Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Osman Hamisi.
Jasho linakutiririka, umecheza sana. Wakati matokeo yakiwa ni 1-0 mpaka dakika 90 zikaongezwa nyingine, hali yako ilikuwaje jukwani?
Mimi nilikuwa nakiamini kikosi changu, kwa hiyo nilikuwa na uhakika kwamba tutashinda, kwa sababu dakika za mwisho zile walileta udhaifu sana. Udhaifu wao ndio umewaponza, wakiwa wanategemea dakika, unaona? Sasa dakika wakati wao wamelalalala, refari anaona. Unaona? Kwa hiyo kutegemea sana, walipojiamini mpaka wakapitiliza. Kwa hiyo Simba dakika za mwishoni tukatia goli. Kwa furaha tulionayo tu. Luis Jose MIQUISSONE amerudi. Sio kama yule wa zamani, maana alipokuja hapa tumemsomea dua kwanza. Kwa hiyo dua imekubaliwa na sasa hivi unamuona anakiwasha. Kuna mwamba Fabrice Mwamba Ngoma pale. Yaani huyo ni hatari. Huyo ni hatari. Kuna Babacar Sarr. Yaani ukizungumza hilo jina tu kwanza nataka uliite vizuri. Babacar Sarr. No. Kashacheza na Cristiano Ronaldo. Ndio maana unaona pale hachezi na mpira. Yeye akigusa anatoa moja moja tu. Moja moja tu, moja moja tu. Mpaka wapinzani wanashangaa, huyu vipi huyu? Wengine wanasema wa mchongo, lakini leo wamemuona balaa lake.
Ushindi huu kwako binafsi una maana gani?
Ushindi huu inamaanisha kwanza napeleka kwanza salamu kwa mtani kwamba mimi ni zaidi yake yeye. Nimemkanda dada yake hapa na nimemrudia tena.
Dada yake ukimaanisha nani?
Huyo Singida Big Star ni dada yake. Maana yule ni mtu nduguye. Kwa hiyo nimempiga na nimerudiana naye, nimempiga tena. Kwa hiyo midomo imekaa, wamefunga midomo sasa hivi. Hawana maneno tena. Watasema kwamba dakika zimeisha, lakini hawaangalii muda waliopoteza pale kulalalala. Ushaona? Kwa hiyo ule muda ambao wamelala pale refali kaufidia. Ndio maana sisi tumepata matokeo. Na uhakika matokeo tulikuwa tunafunga zamani sana, lakini udhaifu wao umewaponza leo.
Mnakutana na Mlandege kwenye hatua ya fainali. Ni mechi ambayo mlikuwa mnaitaka au kuna mpinzani ambaye mlikuwa mnamtaka lakini imetokea sivyo ndivyo au sivyo bahati, mnakutana na Mlandege?
Sisi hapa tumekuja kwa ajili ya kuimarisha timu. Na kwa sababu ya kuimarisha timu, na pia alikuwepo na mtani wetu hapa, lakini katukimbia mapema. Kwa hiyo tumebidi tuchukue hapa tuondoke na kombe letu. Kwa kuwa mtani katukimbia, Mlandege yeye ni mwepesi sana yule, hana mpira wa kuifunga Simba. Ni mwepesi sana yule, ni bado ni mtoto mdogo sana. Sisi, mimi kibinafsi, timu ninayokubali ni Jamhuri peke yake kwa hapa Zanzibar.
Shukrani sana.
Asante.